Dr. Haji Mponda anatarajiwa kuzindua maonyesho ya sita ya wazi kwa kutumia vifaa vya sauti na picha vyenye ubora wa hali ya juu vya Sony Corporation ili kutoa elimu na burudani katika kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hayo yameelezwa leo na Dr. Amos Nyirenda wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano ulioshirikisha shirika lisilo la kiserikali la Amref Tanzania, Sony Corporation na Mfuko wa Dunia kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria, Global Fund, uliofanyika kwenye hoteli ya Holiday Inn jijini Dar es Salaam. Dr. Nyirenda amesema maonyesho hayo yatafanyika Novemba 5 kwenye viwanja vya Mwembe Yanga na Novemba 6 mwaka huu uwanja wa Biafra na mikoa mingine ambayo ni Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Ameongeza kuwa vifaa hivyo vitatumika nchi nzima na huduma hiyo itakuwa ni endelevu. Kwa upande wa meneja mwandamizi wa Sony Corporation Asako Tomura amesema ametoa skrini kubwa ya nchi 150 na projekta ya ubora wa hali ya juu vyenye thamani ya dola za Marekani 120,000. Naye mratibu wa Mfuko wa Dunia kutoka makao makuu Geneva, Mai Hosoi, amesema hapa nchini kuna idadi ya watu milioni 1 wanaoishi na virusi vya ukimwi, kati yao 450,000 wanahitaji dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo ARVs, na 250,000 ndio wanaopata dawa hizo kupitia mfuko huo na wafadhili wengine.